Waliopo wengi wao wasije wakaondoka, hasa wale ambao wachezaji timu inawategemea kina labda kina Aucho, kina Diarra, kina Pacome, sawa. Hilo ndo la kwanza kwenye timu yoyote, mkakati wa usajili, cha kwanza ni kuhakikisha wachezaji wake wale bora inaowahitaji hawatoki.
Ndio.
Cha pili ni kuangalia maeneo ambayo wanahitaji wafanye replacement. Kwa mfano kwa golini Mshery amemaliza mkataba wake, kwa hiyo anawezekana akaondoka au akabaki. Metacha ametoka, anahitajika aje mtu sahihi wa level ya Mshery, mtu ambaye atakuja atamchallenge Diarra, sawa. Ukirudi kwa Joyce Lomalisa ameondoka, anahitajika mtu mwingine ambaye atakuja kuwa na uwezo wa kuja kumchallenge Abaki Babage akicheza kule, anahitajika tena mchezaji mwingine, sawa.
Ndio.
Ukirudi kwenye eneo la striker, Mayele alitoka, Mayele alivyotoka amekuja kina Pacome, kina Azizi, sawa, wanafanya vizuri, lakini bado wanahitaji wawe na natural striker kwa ajili ya kuisaidia timu hasa kwenye mikimbio na kuleta ule uhatari wa pale mbele ambao utawafanya mabeki wasiwe comfortable na striker ambaye atakuwepo.
Kina Guede hao. Ndio. Nasri, Yanga inakupa picha gani mpaka hivi sasa kuelekea msimu wa 24 25 ukikaa ukitafakari Young Africans?
Naam. Nafikiri hawana maeneo mengi sana ya kuboresha, bado wana timu imara sana, wana bado ule msingi wao wa timu ambao umewapambania takriban hii misimu mitatu ya mafanikio wameendelea kuwa nao mpaka hivi sasa.
Ndio.
Kwao watakachoenda kukifanya kipindi hichi cha dirisha kubwa la usajili labda ni kuboresha maeneo ambayo wachezaji wamemaliza mikataba yao, na labda ni wachezaji ambao wanaonekana kwa season iliyopita hawakufanya vizuri sana, kwa hiyo wanahitaji kuleta wachezaji ambao wataboresha kwenye maeneo hayo. Mfano upande wa Lomalisa, kila mtu anafahamu quality ya Lomalisa, ni mchezaji mzuri sana. Katika misimu miwili ambayo amekuwa ndani ya Young Africans amekuwa sehemu ya mafanikio ya timu, amefika fainali ya Confederation, lakini amekuwa sehemu ya kikosi cha kwanza ya timu mpaka inaenda kuishia robo fainali kwenye CAF Champions League. Lakini bahati mbaya age inaenda na majeraha yameanza kumsumbua. Season ambayo imemalizika, Lomalisa kuna mechi nyingi sana ambazo amezikosa kutokana na majeraha. Kwa hiyo Yanga anaweza kufikiria kupata mchezaji mwingine ambaye anaweza akawa competitive zaidi ya Joyce Lomalisa, lakini nafikiri kwa walipofikia wanahitaji taratibu sasa kuanza kutafuta replacement ya Khalid Aucho. Inawezekana asiwe mchezaji labda ambaye atakuja kumweka nje moja kwa moja Khalid, lakini at least kuanza kutengeneza mazingira endapo Khalid atakosekana ama ataanza sasa na yeye kudecline, manake amewapa Young Africans misimu miwili mitatu, misimu mitatu mizuri sana, lakini kuna moment labda Khalid akikosekana ama akipata majeraha ya hapa na pale, unaona hakuna mbadala wake madhubuti kwenye kikosi. Kwa hiyo na kwa mchezaji ambaye ana umuhimu mkubwa kama Khalid Aucho, ni hatari sana kusubiri mpaka mchezaji akiwa, yani kusubiri ile kwamba ameshachoka kabisa kabisa ama matumizi yake yakawa yameshuka sana, alafu ndio uanze kuingia sokoni kutafuta mbadala wake. Ni vyema kuanza kutafuta mbadala wake taratibu taratibu. Then kwa eneo ambalo hawezi kulifumbia macho ni eneo la mshambuliaji wa kati Guede, licha kwamba hapa mwishoni amekuwa na numbers nzuri, lakini nafikiri kwa mchezaji wa mpira ni mbali zaidi ya numbers, na of course Guede kidogo age yake nayo inaonekana imekwenda. Ni mchezaji ambaye alishakuwa kwenye performance yake ya juu muda mrefu sana, ndio maana aliwahi kucheza Morocco huko, amewahi kwenda kucheza Uturuki hadi anarudi huku, manake naye ameanza kudecline. Sasa Young Africans waangalie namna gani ambavyo wanaweza kupata mchezaji mwingine ambaye bado mwenye energy ya kutosha kwenye hilo eneo.
Kabisa kabisa, kumpata mchezaji mwenye energy ya kutosha katika eneo hilo la ushambuliaji, na bila shaka ni eneo ambalo linahitaji umakini kweli kweli. Tokea alivyoondoka Fiston Mayele alikuja Konkoni hapa, Konkoni kuama na mwisho wa siku akaondoka, na Guede naye alianza chini angalau kadiri mechi baada ya mechi ilivyokuwa zinaendelea alionyesha uimara wake na ubora wake na amefunga sana kwenye baadhi ya mechi ambazo magoli yake yalikuwa yanaamua ushindi. Mechi na Coastal Union nakumbuka mechi pia na Belouizdad, Kuna mechi pia alifunga dhidi ya mnyama Simba, zile mechi fulani hivi ambazo zilikuwa na ushindani wa hali ya juu kwelikweli. Lakini Nasri, nikikuuliza kuhusiana na Guede, Yanga waendelee kumpa muda ama kwako unaona hatoshi Guede?
Kama anapatikana mbadala sahihi, mi ningeachana na Guede.
Kwa nini?
Mimi kuna vitu ambavyo navipima kwa mchezaji mbali na final product yake. Mi naamini tukio la mwisho ni hitimisho tu, lakini kuna parts zingine mchezaji ambazo anatakiwa kuzi play kama mchezaji. Of course anafunga ni kwa ajili amekuwa top striker kwenye bara letu la Afrika kwa muda fulani. Kwa hiyo ile technique tu ya kuweka mpira kambani hawezi kuikosa. Yaani hajaenda Morocco akacheza pale kwa bahati mbaya, hajaenda huko Uturuki kwa bahati mbaya. Kwa hiyo technique ya kuweka tu mpira kambani kwa mshambuliaji, kuisahau hiyo ni ngumu sana, ataendelea tu kuwa nayo. Lakini ile athleticism kama mchezaji, kuna age ukifika inaanza kupungua. Kwa mfano Young Africans ikikutana na mpinzani mgumu labda kwenye michuano ya Champions League, wakisema watumie counter attack, labda wamwekee mipira kwenye njia ya Guede, bado ana hiyo speed ya kufukuzana na watu kama kitu ambacho alikuwa anakifanya Mayele labda kwa season zilizopita. Unaona kasi hiyo nani Guede hana. Ama wakianza kumtupia mipira mingi ya hewani aanze kuruka na watu ambao ni wabishi, bado ana hiyo nguvu kidogo, unaona hana. Kwa hiyo mimi wasiwasi wangu ni kwamba Guede ni mchezaji ambaye alishatumia nguvu muda mwingi sana huko ambapo alipotoka. Kwa hiyo ukianza kupima unasema mchango wake tofauti na kumalizia tu hiyo mipira ambayo anatengenezewa, mchango wake unaweza ukawa mdogo sana. Yaani nguvu zake nyingi sana alishazitumia mbali na Young Africans. Kwa hiyo kwangu mimi kama anapatikana kijana mwingine ambaye kwenye miaka 27 hivi 26 ambaye bado yupo active, bado ana energy, ana mshambuliaji ambaye anaweza akaisaidia timu kwenye jambo moja tu la kufinish tu mipira, lakini kwenye activations zingine huwezi kumuona.
Kocha Abel, nikikuuliza swali hili ambalo linamhusu Musonda, unaamini Musonda toka alivyoingia Young Africans, ukimwanalyze performance yake, mechi alizocheza, achana na namba, nataka tu mtazame namba inawezekana pia zikachagiza zaidi, lakini nataka tuangalie tu kwamba amekuwa na mchango gani ndani ya kikosi cha Young Africans tokea alivyovaa jezi ya Yanga.
Kwa mimi ninavyomuona, sawa, naona mchango wake ni wa kawaida kutokana na aina yake ya uchezaji na staili ya timu ambavyo inacheza. Mara nyingi sio waumini wakubwa wa kutumia mawinga. Sawa, yeye ni winga ambaye anategemea sana mbio, lakini ukimwangalia technical, uwezo wa kumchukua mtu zile 1v1 ni mdogo. Uwezo wa kuconvert nafasi kuwa magoli pia ni mdogo, lakini ana uwezo wa kutengeneza nafasi. Kwa Yanga sasa hivi inahitaji mtu zaidi ya Musonda, mtu ambaye ana uwezo wa kuofa vitu viwili au vitatu, awe ana uwezo wa kutengeneza nafasi, awe ana uwezo wa kuwin hizo 1v1 kwenye position yake, lakini pia awe na uhatari, awe na uwezo wa kucheza position zaidi ya moja. Sio unakuja winga basi ni winga namba 7 au pembe kulia ni kulia, no. Au ana uwezo wa kucheza kulia na kushoto, au muda mwingine hata ukiamua umtumie katikati pia aweze kukusaidia. Kwa Musonda mimi nadhani wakati wake sasa hivi umefika, awapishe watu wengine waje wa push gurudumu la Yanga.
Nasu yuko tofauti na Coach Abel juu ya Kennedy Musonda.
Mi natamani niwe naye tofauti kwa ajili na mimi binafsi nampenda Musonda, yaani ni mchezaji ambaye ananivutia toka siku ya kwanza kumuona, kwa ajili ni mchezaji yule, mbali na vitu vyote ni mfia timu, haijalishi ni eneo gani ambalo atapangwa.
Ndio. Yeah.
Huyu ni mshambuliaji wa kati kiuhalisia, lakini kuna baadhi ya mechi unaweza ukampanga kama winga na bado akajitoa kwa 100% kwa ajili ya timu. Tena hata akicheza winga usitegemee kwamba atakuwa ule ni winga ambaye atacheza tu ile winga, lakini bado work rate yake kumsaidia fullback wake atamsaidia kama winga ambaye amezoea kucheza kwenye hiyo nafasi, lakini kumbe ni mshambuliaji wa kati.
Ndio.
Kitu ambacho inawezekana kawa kina muhukumu Musonda ni kama akiwa uwanjani Na haswa akitumika kama mshambuliaji wa kati hajawa na ule utulivu wa kupata ile full potential yake alionayo. Yaani ukiangalia tu sifa zake kama mshambuliaji, ana sifa nyingi za kuwa mshambuliaji mzuri, lakini je, amekuwa na huo utulivu wa kutendea haki hizo sifa zake? Hapo ndo unaweza labda usipatiki. Kwa ajili Musonda kwenye mipira ya hewani, technical yake ya kufinish kwa kichwa ni nzuri sana, then ana speed, ni mtu ambaye yupo flexible, ndio maana kuna muda anaweza akatumika kama winga. Kwa hiyo hata akitumika mshambuliaji wakati anaweza akatumia speed yake kukimbia kwenye channels vizuri tu, na sio kwamba kama hawezi kufinish kabisa, anaweza, lakini ratio yake ya kutumia nafasi bado inaonekana kuwa ni ndogo sana. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye attitude yake anapokuwa uwanjani ni nzuri, sifa zake kama mchezaji kuna maeneo mengi sana kisifa unaweza kuzitik kwa ajili ana technique nzuri ya kufinish kwa header, ana speed, ana nguvu, anaweza kukimbia kwenye channels vizuri, lakini tatizo lake pekee ni kwamba hajapata ule utulivu wa kusema kwamba hili ndio eneo langu, natakiwa nijinoe zaidi zile potential zote nilizonazo kama mchezaji nizitumie vizuri, yani zile silaha zake ambazo tunaweza kuzungumzia kwamba azitumie vizuri. Hicho ndo kitu ambacho amekwama. Kwa hiyo mimi na mapenzi naye kutokana na sifa zake na attitude yake, lakini bahati mbaya ni kwamba bado hajatuonyesha ile full potential yake alionayo.
Okay, sawa sawa, huyo ni Musonda. Wapo wachezaji wengi sana ndani ya Young Africans ambao tutaendelea kuwachakata mmoja baada ya mwingine kuhakikisha tu kwamba mambo yanakuwa safi kabisa. Ni kupasha ujumbe mzuri msikilizaji ambaye